Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Kuna moja ya interview inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya producer mkongwe tu hapa Bongo ambaye pia alikuwa ni judge kwenye mashindano ambayo umewahi kushiriki. Akataja majina ya wasanii ambao anahisi hawana uwezo mkubwa sana ukilinganisha na wasanii wengine. Jina lako pia lilikuwa mentioned pale na akasema nyinyi mnategemea kiki sana.
Vitabu vya Mwenyezi Mungu wanasema samehe 7 mara 70. No matter how it's pain, haijalishi kiasi gani umeumizwa au umekosea, lakini ukirudi katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vinakupa imani na kukufanya usonge mbele. Anachoweza kusema kwa sasa hivi tu, kwa yoyote ambaye alinikosea, nisingependa kumention majina, lakini kwa yoyote ambaye amenikosea, at my side nilisamehe since day one. Swala la kupelekwa polisi, of course Harmonize ni taasisi, kuna wanasheria, kuna wasanii, kuna mameneja. Lakini pia nisisitize tu kwamba ukiona mtu anakukosea, akikosea, ukiona unamkosea mtu afaa kupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na wewe, kwa sababu angeweza kurevenge au angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Imagine baada ya zile video kuvuja, mimi nisingeenda polisi nikasema labda na revenge, kwa sababu mimi na Kate tulikuwa katika mahusiano, so nisingeweza kukosa hata video ya kwake yeye pia. So vipi ninge revenge, ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini ukiona mpaka mtu anakupeleka polisi, basi ujue ana nia njema na thabiti ambayo inampendeza hata Mwenyezi Mungu. Na nisisitize tu la mwisho niseme kwamba I believe at my side, kwa sababu nilisamehe since day one, hakutokuwa na kesi yoyote kwa yoyote ambaye amenikosea au amehusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu of course kuna kosa la kisheria ambalo huenda ningelipwa hata fine. Kwa hiyo ina maana nikilipwa fine, maana yake nimeuza utupu wangu watu wauone, nilipwe pesa, au chochote ambacho ningeweza kuchukua hatua yoyote ningeweza kuchukua isingeweza kufuta kwamba watu wameona utupu wangu. Kwa hata ningesema labda kila lohusika labda nimpeleke mahakamani nimfunge, isingeweza kufuta chochote kile. So at my side hakutokuwa na kesi, na naamini hata wanasheria wangu watakuwa pamoja na mimi, wataniunga mkono. Yeah, so yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naamini chochote kitakachoendelea hakitofuta chochote, na mwisho wa siku itakuwa ni kuumizana, kukomoana tu. Yeah, that's it.
Kwamba umefuta kesi lakini sasa.
Nasema hivi hakutokuwa na kesi, wanasheria wanashughulikia. Thank you bro.
Tuongezee kwenye hapo hapo. Kuna kauli yako ya ulisema kila tattoo kwenye mwili wako ina maana, lakini this time tunaona kuna tattoo ambayo umeifuta kwenye mwili wako. Hii tattoo haikuwa na maana.
Sijafuta, nimeongezea bwana.
Sorry?
Sijafuta, nimeongezea.
Umeongezea lakini umeipoteza ile yenye maana yake.
Mdahalo tunabishana. Kiukweli hiyo interview ya Master J sijaiona. Kwa bahati mbaya sijaiona.
Ndio nimekufikishia.
Sijaiona sasa. Sijaiona, lakini pia mimi ni mtu ambaye naheshimu sana mtazamo wa mtu. Kwa sababu kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Na lakini pia kauli yake pia sio msahafu wala sio Biblia. So unaweza kukubali if you like it au unaweza kukataa kama hutaki. Kwa hiyo ni jukumu la yule anayesikia kwa kipindi hicho. Mimi siwezi kuwa jaji ya kujaji kauli hiyo kama iko sawa au haiko sawa, kwa sababu mimi naamini kila mtu ana mtazamo wake na tuna uhuru wa kuzungumza kile ambacho unajiona au unakiona kiko vizuri. Yeah, naomba niishie hapo kwa leo.
La pili.
Nikumbushe?
La pili, kuna movement Diamond yuko kwenye nominations za BET pale. Support kwa sababu tunaona sasa hivi kuna watu hadi walikuwa wanadiriki kupiga kampeni ya kutaka kumuondoa kule, yani wamuondoe. Wana support wasanii wa Nigeria na vitu kama hivyo, wakati wao pia ni Watanzania. Ukiwa kama msanii wa Tanzania na ni msanii mkubwa, wewe ni nembo pia ya mtaa, take yako iko wapi kwenye hiyo issue?
Mimi nadhani kama nilivyosema mwanzo kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maamuzi yake. Wakati huo watu wakisema wamtoe, kuna wengine wanapiga kampeni ashinde. Kwa hiyo ina maana unagundua kwamba kila mtu ana mtazamo wake na hutakiwi kujaji mtazamo wa mtu. Acha kila mtu ana mtazamo wake. Ukimlazimisha mtu aone 9 wakati ni 6 utagombana naye. Ukimlazimisha mtu asimama huko aone huyu ni 6 wakati ni 9, unaiona utagombana naye. So kila mtu ana mtazamo wake, na kila mtu ana maamuzi ya kufanya au kusema kile ambacho anachokiona. And of course,
Kwa habari za entertainment, Politics and sport. Usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.